Ameanza na fullback Isra, sio beki mbovu leo, ila amemaliza mechi ya mwisho vibaya, na leo ni siku tatu tu anzisha busta. Ona sababu alofanya kamukiza yao tu, timu imetulia, watu wanashambulia Maurice magoli na bado tunatengeneza nafasi kubwa kuliko Simba. Hawa wote sisi tunatoka na hizi tano, sisi ndio mabingwa wa nchi. Yanga
Na hiyo unataka kusema kwamba mwalimu kazi zake zilikuwa hataki kumlipa.
Ishu sio sabu kijana, elewa, kuna sabu na kuna kwanza na kikosi. Chaguo lake la kwanza na kikosi chake cha kwanza ndio tumetuangusha sisi kwa damu. Hawa kamkumbe sisi sio watu wa kupambana nao. Eti ndivyo unaona Simba baada ya kwasi kuingia Yanga huko. Simba wote wakaje kupasiana hawawezi, kukimbia hawawezi, wanaachia nafasi. Yule kakosa goli la tatu mwenyewe golini. Okelo kakosa goli mwenyewe golini. Sisi hizi penalti yenyewe sisi tukosa. Oh, ile ya nani? Achana Libasse. Oh, tunaona Libasse. Ya kwa hujaona. Watu hujaona. Kitu. Hebu hujaona. Hebu kachukua mali hujaona. Kama yule beki wao kamkamata kabisa. Hujaona. Alani Okelo kule alikokuwa anapunguza punguza. Hujaona. Bwana nisikilize vijana wangu. Yanga ni timu bora Tanzania. Mwalimu wetu kama atarekebisha namna ambavyo kikosi chake anaweza kukipiga, sisi ni mabingwa ambaye sio tu hapa tunaweza kuchukua ubingwa hata kama ile ya shirikisho. Tuna timu nzuri kuliko Simba, kuliko timu yote nchini.
Kuna moment moja ambayo ilitokea ya Clatous Chota Chama na meneja wote hapo. Ile unaizungumziaje?
Nimependa mwalimu yule meneja wetu yule ni Yanga Afrika. Hapo sisi tunataka watu Yanga Afrika, hata kiwatu kamkombe kamkombe. Mwanamume ndo kama yule, muda wote uko mchezoni, yule ndio meneja bora wahi kutokea kwa JDB. Na wenye wivu jinyongeni, nimemuona jemedari zaidi ya namba, yani unajua sio mchoyo sina kutana kidogo siwezi. Maana ambavyo naweza kwamba wewe mwandishi bora, tafuta laptop bora kwa ukienda kwa mwanangu pale, unatafuta laptop, tafuta laptop bora kwa Mr. Computer, tafuta Mr. Computer, huyo mtu hatari. Nisikilize, wewe nisikilize, ninaongea baba gani asilani, yaani jemedari Saidi, wewe endelea kuichukia Yanga na ajira ya Yanga upati milele, yaani milele. Wewe umemchukia kila mtu wa Yanga, hadi yeye kenyewe uchukie, mchukie, lakini Yanga ajira upati. Basi kwa tajiri wa Yanga yule tunauana wenyewe kwa wenyewe pale ndani, ajira upati Yanga.
Siku
Sisi ndio nakwambia baby Yanga jemedari injinia siku hiyo anakuwa ni rangi ya uso, yaani utoamini amwajiri jemedari Saidi kitongolea labda akazoe mavi, labda akazoe mavi, lakini Yanga hatuwezi kumwajiri jemedari Saidi kwa sababu ana chuki, ana vinyongo.
injinia akiamua.
Wewe Botarisoni akosea nini? Uwanja hujauona kama uwanja umezingua upande ule? Libasse yenyewe second half kashindwa kuenjoy ball. Libasse huwa anaenjoy ball, ana dribble, ana good dribble, kashindwa kuenjoy ball, uwanja mbovu kule. Uongo. Hasa ulichokuona sasa jana nini? Viwanja hivi ndio wanataka kurekebisha, lakini injinia, kama utapenda huu uwanja uendelee kuwa na.